Nimpende nani?
Atengeneze vitu.
Nauliza nipende nani?
Ana upiga copyright wewe unajua
Nipende nani? Nipende nani? Nauliza nipende nani? Nipende nani?
Sasa mimi kuingia na jendri yake kile sio ingie mubego hayo ni kweli.
Nipende nani? Nipende nani? Nauliza nipende nani?
Nipende sijui mwembamba chibonge, nipende wa 2000 au jikongwe lara ngozi ari kempo who the ride though, nachotaji only one kunipoza bro, nipende Ashanti ama nipende Feti disiko.
Mwache mwenye nyumba. Naingia na tena. Kule dogo pale. Kule pale. Mimi sipigi na udogo hapa amelaka.
Kwa tunzo hii ambayo amechukua, wewe unahisi alichukua ni ya halali sana? Wewe ulipendezwa na ukajua kweli huyu mtu ana haki kabisa ya kuchukua tunzo hii, au ilikuwaje?
Mi kwa upande wangu naweza kusema kwamba ana halali ya kuchukua hicho kitu, maana alifanya nguvu. Kuna mstahili kuchukua hiyo tunzo.
Abedi TV. For more informations, please subscribe, share, like and comment our channel to get all new updates.
Ya ebana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Abedi TV? Ebana, hii ni asubuhi, siku nyingine tena. Mwenyezi Mungu ametuzawadia sana siku yenye baraka na furaha sana. Ebana, leo tupo zone ya 11. Tumekuja kumcheki hapa producer anayefanya vizuri sana hapa kwetu kambini, Alex Sound. Ebana, huyu ni producer ambaye kazi zake zinakubalika sana hapa kwetu kambini na anafanya vizuri zaidi. Na leo tumeamua kumtembelea kuona kazi zake anavyofanya na maendeleo ya kazi yake. Pia tutafahamu mengi kupitia yeye, kupitia interview hii. Nikuombe tu usikae mbali na Abedi TV. Kama bado hujakanyaga kile kikengele cha kusubscribe, jaribu kufanya kusubscribe pale upate update zetu za kila siku. Jaribu ku like pia comment na kushare, utapata vipindi vyetu vya kila siku. Bana, moja kwa moja tunaenda upande wa Alex Sound. Kaka, vipi hali?
Safi, kwema.
Kwema, umeamka?
Nipo fresh.
Vipi kazi inasemaje?
Kazi ipo vizuri kama unavyoona hapa.
Hii ni asubuhi nyingine, siku nyingine tena Abedi TV inakutembelea. Sijui unajisikiaje kwanza wewe kutembelewa na Abedi TV?
Kikawaida mimi naona ni furaha kwangu, pia ni kitu kizuri. Ndio.
Bana, vizuri sana. Vipi kwanza kazi inaendaje, mazingira yakoje hapa?
Mazingira bana kama unavyoyaona yapo fresh. Yapo fresh.
Alex Sound, watu hawajakufahamu sana kupitia kazi zako, hawajafahamu chimbuko lako ulianzia wapi. Watu wangependa uwadokeze kidogo historia yako moja ya mpaka ukafikia kwenye hii kazi hapa.
Jamani. Mimi nikisema kwamba chimbuko la hivi vitu, mimi nimeanza mbali mbali, na pia mimi nimetoka mbali sana. Huyo Alex mwana mnasikia sasa hivi ama mnamuona sasa hivi. Ametoka mbali. Kawaida hii kazi nilipoianzia, najua wengi wanafahamu kwamba nimeanzia hapa hapa nyumbani. Kazi imeanzia hapa hapa nyumbani, ila sema ambapo tofauti nimeenda najifunzia huko huko. Ila hii kazi tuseme kwamba kiujua nimeanzia tu hapa hapa nyumbani. Sijaenda mbali, ila kazi yangu imeanza hapa hapa nyumbani.
Na ulianza mwaka gani kujifunza hii kazi?
Mwaka hivi ninatimiza miaka 5 hivi. Natimiza miaka 5 nikiwa nimeanza hii kazi.
Ulijifunza mwalimu wako alikuwa nani?
Mwalimu wangu, nina walimu wengi, ila wa kwanza ambaye nampa heshima zote aliyeanza nayo anaitwa Timotachi. Wa pili anafuata marehemu Sosi.
Vizuri sana. Bana, leo utaenda kufahamu vitu ambavyo hujawahi kuvifahamu kupitia Alex Sound, na hapa tunaendelea kuchapa story, utafahamu mengi zaidi. Usikae mbali na Abedi TV. Bwana Alex Sound, niseme tu tokea uanze hii kazi, ulianzia sehemu gani kwanza mpaka leo tumekukuta kwenye location yako ya zone ya 11? Ulianzia wapi?
Mara ya kwanza nilianzia zone ya 9. Kwa kanisani, kuna studio ilikuwa kanisani ya Blazo, ndo nimeanzia kufanya hii kazi.
Kwanza wewe ni muumini wa kanisa gani?
Zebu.
Zebu. Vizuri sana. Tokea uanze kazi hii, niseme tu au watu wangependa kujua, ushawahi kuchukua tunzo mara ngapi hapa kwetu kambini?
Bwana, hiyo sijawahi. Maana kuna wengine walikuwa ni wapinzani wangu, sisemi kwa mapinzani, maproducer wenzangu walikuwa wanafanya vizuri kunizidi. Ndio.
Walikuwa wanafanya vizuri.
Tena zaidi. Kuna wapo wanafanya vizuri.
Kwa sasa hivi wanafanya vizuri.
Wapo.
Hivi ulijisikiaje mwaka huu kwenye hii tunzo ya maproducer bora, aidha producer bora anayefanya vizuri sana hapa kwetu kambini? Ulijisikiaje wewe kutokupata hiyo tunzo?
Kwa upande mwingine naweza kusema kama nijisikia vibaya kulingana, si makosa yao, ila makosa ni ya kwangu, najilaumu mimi mwenyewe kulingana. Mimi ndo sikuweka bidii kwa kufanya kitu kizuri. Ila sasa hivi nipo pambana niangalie na mimi kama na mimi nitaingia kwenye watu ambao watachukua hizo tunzo.
Maana mwaka huu SPED Beat ndo alichukua tunzo ya producer bora sana. Na sijui na wewe, najua waga mnafuatiliana sana kujua huyu anafanya nini, anafanya nini. Kwa tunzo hii ambayo amechukua, wewe unahisi alichukua ni ya halali sana? Wewe ulipendezwa na ukajua kweli huyu mtu ana haki kabisa ya kuchukua tunzo hii, au ilikuwaje?
Mimi kwa upande wangu naweza kusema kwamba ana halali ya kuchukua hicho kitu, maana alifanya nguvu. Kuna mstahili kuchukua hiyo tunzo.
Kwa hiyo toka ulivyoanza sijui zoni ya 9 na hapa hivi, umeona mabadiliko gani kwenye utendaji kazi?
Mabadiliko yapo mzee, mabadiliko yapo tena makubwa.
Kama yapi watu wangependa kufahamu mabadiliko ambayo umeyaona ulivyokuwa zoni ya 9 na sasa hivi hapa zoni ya 11, kazi zimetofautiana nini, ugumu na uboreshaji pia?
Nikianzia na uboreshaji wa nani wa kazi, wanaomjua Alex wa zamani na wa sasa hivi ni tofauti. Tunaboresha, tunafanya, tunajituma pia. Ndio.
Na mara nyingi sana watu wanakukubali sana sana. Tukienda kwenye bongo music hapa kwetu Nyarugusu, wanakukubali sana kazi yako, lakini pia sijui upande wa gospel pote pote na wenyewe ni hivyo au vipi kwa mtazamo wako wewe?
Unajua hivi vitu kuna kitu nakuta mtu amebase nacho. Ukiangalia kama mimi hapa Bongo Flava inakuja sana sana kuliko mambo ya nani ya gospel. Ila tunajitahidi kufanya hivyo hivyo pote pote, tuangalie kama tunaweza kuwaridhisha wengine. Ndio.
Hivi unahisi kwenye hii kazi niseme tu wewe, kipindi cha nyuma hapo ndoto yako ilikuwa ni nini haswa, au una ndoto gani ambazo unazipangilia tofauti na hii kazi hapa, au hii kazi kufikishe wapi
Mimi upande wangu usema kama ndoto zangu, najua kila mtu anafanya kitu kwa malengo. Mimi lengo langu tu kubwa na mimi niwe producer mkubwa. Angalau katika producer watano bora na mimi niwemo. Hasa humu.
hapa kwetu kambini?
Sio hapa kwetu kambini, hapa sehemu hii ni sehemu ya kujifunza mzee. Hii ni sehemu ya kujifunza.
Unataka uwe miongoni mwa wale watano washindi bora kwenye duniani au Afrika?
Sio duniani huwezi ukatoka duniani hamna. Sema hapa hapa Tanzania mzee. Maana kusema kwamba duniani pote kuna wengine walishatuanzia, ila mimi namuomba Mungu sana sana angalau mimi katika wale maproducer tano bora Mtanzania mimi niwemo.
Hivi katika hawa maproducer ambao wako hapa kwetu kambini, ni producer yupi ambaye wewe unamkubali sana, ambaye unaamini huyu ana uwezo wa kuniweka chini akanipa kozi?
Baba, mimi siwezi kusema kwamba huu na wote, maana ukiangalia kadri siku zinavyozidi kuendelea mbele ndio watu wanazidi kupanua kichwa. Kwa hiyo nimesema kwamba wote, yule ambaye hutegemea kama anaweza kukuangusha ndo anakuangusha yule. Kwa hiyo wote mimi naona wapo fresh.
Hamna bana, mbona wewe sana unasifika sana? Maana tukiangalia nyimbo nyingi sana, tukienda kwanza kwenye bongo music, nyimbo nyingi sana tunasikia mwishoni kule Alex Sound. Yaani ni kitu ambacho unakifanya, huenda unafanya ni kitu kikubwa sana, na ndio maana hapa kwako muda wote kabisa watu hawachoki kufika hapa. Inaonekana wewe unafanya vitu vikubwa. Kwa nini sasa wewe unajishusha hadhi sana?
Baba, pote kuna, ukiangalia studio zote watu wanatembelea, sema kuna wengine wanakuta ni mabesti wanakuja kunisalimia vipi, tunapiga story, na kuna wengine wanakuja kufanya kazi. Ila mimi naweza nikasema kwamba mimi ndio nafanya vizuri, lakini kuna wengine wanapiga vizuri sana zaidi.
Na hapa unafanya kazi mwenyewe au vipi?
Mimi hapa nipo ni mwenyewe, ila nina mwanafunzi wangu mmoja. Ya muda ambao sipo yeye ndio yupo.
Twende hapo moja kwa moja. Hivi ni ugumu gani au changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako hapa?
Baba, hapo changamoto kukosa hazikosi.
Hey.
Hapo hapo ndo watu wanatamani sana wapasikia hapo hapo.
Changamoto zipo nyingi nyingi, kusema kama nizungumze sasa hivi siwezi nikamaliza.
Keza angalau tu watu waelewe.
Changamoto wa maproducer ambao tunapata haswa mimi hapa. Changamoto ipo kulingana na kuna msanii mwingine anaweza akaja hapa sema kwamba baba, mimi nipo fresh na nimeshaandaa kila kitu, nimeimba. Kinakuta wimbo wake mzee kunyosha mpaka ukae ni kazi.
Kazi kabisa.
Kazi kubwa hapo unatumika mpaka
Yaani hawa hawajapita darasani kabisa kwenye uimbaji.
sio kupita darasani na mtu ambaye anajua inaweza katokea hicho kitu na akafeli. Ila changamoto hiyo yenyewe na mara nyingi ipo. Unakuta amekaa hapa fanya mambo maonyama, lakini mpaka joto inatoka kwa wimbo wake tu mmoja. Ya changamoto ipo. Leo siwezi nikasema kama ni mlaumu ni yeye. Kuna muda kwa unakuta amekuja sawa, muda mwingine hayupo sawa. Ila hivi vitu vinatumika kulingana na yeye jinsi mtu anavyojisikia mwimbaji wenyewe. Kwa changamoto zipo mzee.
Utendaji kazi wako ndio changamoto zipo, na hiyo ni moja kati ya changamoto ambazo unakutana nazo kupitia waimbaji ambao wanakuja kufanya kazi hapa kwako. Tofauti na hiyo, najua umesema changamoto zipo nyingi, lakini bado unatutajia changamoto moja. Watu wangependa kuelewa changamoto gani ambazo unazipitia kazini kwako. Huenda kuna kitu unaweza ukakifanya au ushawahi kukifanya, yule mteja wako hakupendezwa nacho, au akabadilika. Huenda alikuambia nifanyie hivi, ulivyomfanyia ukaamini unamaliza, lakini alivyokuja kusikia kazi yake tena akakataa, mimi sikufanya hivyo. Huenda hizo ni changamoto. Ningependa sana ujaribu kuonesha hapo ipoje hapo.
Nikianza na hicho kitu, si kila kitu utakifanya mpaka wote walizike. Kuna kitu utakifanya wengine watalizika, kuna wengine hawatalizika. Naweza nikamix nyimbo hapa, mtu yupo anasikiliza napenda, lakini mwenye nyimbo naye anasema kwamba hamna. Hiyo changamoto ipo. Na huwa mara nyingi vinatokana na wale wasanii. Kuna msanii anasikia tu na hamu ya kuimba, nataka niimbe, amekuja hiyo siku hiyo hiyo. Alafu anapenda sauti yake ifanane na sauti ya mtu mwingine, mix kama sauti ya mtu mwingine. Ya changamoto hiyo mzee. Mpaka sasa ili mje kuelewana hapo. Nafanya kama unamuelewesha mpaka mwisho. Zote. Hapo tunakuwa kuendana inakuwa ni issue.
Ushauri basi kidogo kwa watu kama hao ambao unajua kuna watu wanatamani sana kuona wengine jinsi wanavyofanya, na yeye anatamani, anajua huyu mtu. Kuna wengine wanadharau kweli, akiona kazi ya mwenzake anaifanya anasema huyu jamaa sasa angefanya hivi basi. Huyu jamaa vipi? Aya, angekuwa mimi hapa ningechana kweli. Sasa kwa mtu kama huyo, ndo huyo ambaye anakuja sasa. Anapokuja kufanya kazi mambo hayaendi. Kwa mtu kama huyo au watu kama hao, una nini la kuwaambia wasanii kama hao?
Baba, hapo cha kuambia shule haijaja bure. Inatakiwa tuende shule. Tukasome, tukapige zoezi, mambo yote yanawezekana.
Twende moja kwa moja, tokea ulianza kufanya hii kazi hapa kurekodi nyimbo za waimbaji, unaweza ukatudokezea kidogo ni msanii gani au mwimbaji gani ambaye wewe uliwahi kufurahia kazi yake alivyokuja on mic? Yupi ambao unamkubali sana, ambaye anakujaga ofisini kwako na wala hakupi shida? Unajua huyu jamaa akija hapa, mimi kazi dakika chache tu mimi namaliza.
Baba, nisikudanganye, hakuna msanii ambaye anakuja hapa asinipe shida. Wala hakuna msanii ambaye anakuja hapa asiimbe, isipokuwa kuna wengine nao. Hasa tukianzia kuna vijana wa Grand Music, kuna Nyagomeni, kuna Foro, kuna kina Dickson, wapo fresh, na kuna wengi, wapo wengi ambao wanafanya vizuri mzee. Wakija hapa nasema kwamba huyu hatonipa shida sana. Vile sema tu ni ile kuelekezana kwamba ni hivi baba, cha kunishauri Alex, imba hivi, pita hapa. Lakini kuna wengine wakija hapa sio wajui. Wengine wanaofanya vibaya wanakuja hapa, nakuja fanya kitu cha kwake mpaka mtu nalaumu. Ni ile tu anajua kama anaenda kwa Alex, ila bado hajajulikana hao. Na tukianza na ambao wamejulikana mzee, wapo wanafanya vizuri. Kukosea ni kawaida tu, lakini hanipi shida sana kivile.
Ya, hivi kuna watu ambao washawahi kuja kukupa comment sana kuhusu kazi zako? Unajua mashabiki wako wanakufuatilia ndio, na msanii anapotoa wimbo au kazi yake, kitu cha kwanza waga wanaangalia ni yupi yule aliyetengeneza kazi. Aha. Sasa kama kazi haijatengenezwa vizuri, ni lazima tu atasema Watafuatilia kwanza huyu ni nani ambaye amefanya hivi. Wanajua huenda ni Alex Sound huyu. Huyu mtu mbona hajawahi kutuangusha nini? Mbona hii amefeli sana? Niseme tu kipindi unapokuwa kazini kwako hivyo ushawahi kupokea watu ambao wanakuja kuleta comment kuhusu kazi unazofanyia watu, huenda unafanyaga vizuri au unafanyaga vibaya?
Comment nazipata. Unajua katika kazi yoyote ile usipopata comment huwezi ukasogeza mbele na huwezi ukafanya kitu. Mimi napenda mtu anipe comment kuliko uje kunisifia kwamba umefanya hivi na hivi, bora unichane kwamba Alex bana, ijapo nimefanya vizuri, Alex hapa umekosea sana sana, utanipa muda na mimi wa kujiongeza kutafuta vingine ili niboreshe.
Ya mwaka huu umekosa tunzo na bingwa mwingine ndo amechukua tunzo hiyo. Mashabiki zako wanakutazama sana kwenye TV yetu ya Abedi TV, Jicho la Nyumbani. Wanaendelea kutazama na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Una nini la kuwaambia mashabiki wako au watu wanaokutazama mwaka huu watarajie nini mwaka huu ambao tunaelekea?
Mimi cha kuambia, tupo tunajituma kufanya kazi kadri tuwezavyo na tupo tunajituma kuboresha zaidi. Imani yangu nitachukua hii ya kwangu mzee.
Utachukua Bana, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, najua hauko mbali kabisa na Abedi TV. Unamsikia mwenyewe Alex Sound anavyoongea, anasema kwamba mwaka ujao tutarajie makubwa sana, atachukua tunzo. Bana, nafikiri hawezi akatuangusha, na tuendelee kushuhudia na kubaki hapo hapo karibu na Abedi TV, itakuletea vipindi mbali mbali sana. Bana, Alex Sound, watu wangependa kujua, kwa wale ambao hawajawahi kufanya kazi kwako hapa, wangependa kujua kazi zako zipoje, unafanyaje kazi, bei zako zipoje kuhusu ofisi yako?
Kwamba kuhusu bei, hapo penye mtanisamee sana. Bei siwezi nikasema kama nipo nataja bei, na watanisamee. Labda mtu akitaka kuja kufanya kazi, bei hatuumizi, tunasaidizana kulingana na maisha yenyewe jinsi yalivyo. Utakuja hapa tutaongea fresh kuhusu bei, lakini mnisamee sana, siwezi nikafanya nini nikataja.
Bana, kwako wewe mwimbaji wa gospel wa Bongo Music, unamsikia Alex Sound anasema tunaleana. Watu tunaleana. Anasema karibu sana, njoo upate huduma, mtaongea wa Afrika tuumizani sana kama wazungu. Bana, tunaenda moja kwa moja Mr. Alex, watu wangependa kufahamu address yako, huenda ya namba, huenda kuna mtu anaweza akahitaji kufanyiwa kazi na wewe, ikamjia ugumu sana kukupata. Ingependeza sana utoe address yako watu wakupate kiurahisi kwenye namba na nyumbani kwako.
Haswa naanza na namba, maana hapa nyumbani wengi wanapajua. Kama ni mtu wa nje sawa, lakini mtu wa humu kwetu napajua. Namba yangu ni 075 020 5745 ndo namba yangu.
Bana, vizuri sana. Nafikiri ndugu mtazamaji umesikia address ameitoa Mr. Alex Sound. Bana, kuna kitu tumesahau hapo, hatujajua vipi kama yupo kwenye ndoa au vipi. Labda angekuwa na la kutuambia kuhusu hilo.
Mzee, mimi nipo kwenye ndoa, siwezi nikabisha, nipo kwenye ndoa na mke mmoja, watoto mmoja. Kisema kwamba watoto eti watoto, nina mtoto mmoja mzee, siseme kwamba watoto, nina mtoto mmoja.
Bana, tofauti na jina la Alex, watu watarajie kukuita baba nani?
Sio watarajie, naitwa Baba Bless.
Baba Bless. Kwa Kiswahili wanaita Baba Baraka ndio wanasema. Bana, asante sana, ulikuwa na mimi mtangazaji wako King Safa, lakini pia nyuma ya kamera yupo mzee Santo. Usisahau kabisa kusubscribe, kushare, like, comment, utapata update zetu za kila siku. Bana, hii ni siku nyingine Abedi TV imekuletea vitu moto moto sana. Bana, usikae mbali na Abedi TV. Na
Anyway, huyo na mabwana wengi siziwezi pigo zake anadeti mpaka madingi. Nipende kwenye teki, huyo anapenda brand bila gara low life more money ataspend. Licha ya hayo kuna video zilitrend stories zake mtahani anazijua mpaka blendi. Nipende dogo Sue awe wangu maibu, tuzae watoto waje kwito wajukuu. Sitaki kushare awe wa kwangu tu, na mukopa nyagomena sija kanilia juu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.